Kwingineko, Nikhil Sachania ni miongoni mwa waendeshaji magari wanaojiandaa kwa mkondo wa Guru Nanak wa mashindano ya uendeshaji magari ya KCB utakaofanyika baadaye mwezi huu. Licha ya kuwa yeye ni mlemavu, Sachania ana matumaini kuwa atafanya vizuri katika mashindano hayo. Abula Ahmed alimtembelea katika karakana yake na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ulemavu si upungufu. Kutana na Nikhil Sachania mwenye umri wa miaka 26 akiwa katika karakana yake akiandaa gari lake kwa mkondo wa 8 wa mashindano ya magari ya KCB utakaofanyika Guru Nanak. Sachania hakuzaliwa katika hali hii.
4 years ago, I had my accident in the river during a quad biking incident. It was a quad bike training for the rally raid. I hit a stone at high speed and I flipped over my bike, and I landed in such a way that I broke my spine. So I'm paralyzed from the waist down. In medical terms, it's T6, T7, the bone.
Lakini ajali hiyo haikumvunja moyo maishani, kwani alijizoazoa na kuendelea na azma yake ya kutaka kuwa mwendeshaji magari bora. Na mnamo mwaka 2014 akatunikiwa katika tuzo za Soya, kisha miezi 6 baadaye akateuliwa mwendeshaji magari bora humu nchini, akiweka historia kuwa mtu wa kwanza mlemavu kushinda tuzo hiyo tangu kuasisiwa kwake mnamo mwaka 1961. Anatueleza jinsi anavyoendesha gari lake la kipekee aina ya Abarth Punto Grande nambari S2000 ambalo amelitumia katika mikondo 6 ya mashindano ya kitaifa ya magari yaliyoshiriki mwaka huu. Gari la kipekee ambalo limemgharimu takriban shilingi milioni 7 kutokana na muundo wake na vifaa linavyotumia. Wanasema Mungu akupi kilema akakosesha na mwendo. Licha ya ulemavu alionao, Sachania ni miongoni mwa waendeshaji magari hodari humu nchini. Abula Ahmed, KTN Michezo, Nairobi.